His Excellency, the President of the Republic of Kenya, our able governor, our leaders, and all distinguished guests, and my fellow citizens. Hamjambo. Hamjambo tena. A humble request, Mr. President. Nikiongea Kiswahili naongea mambo mengi. Nikiongea Kiingereza naongea machache. Niongee lugha gani? Kiluhya nitakuwa nimetenga mtukufu Rais. Asante, asante. Bwana Rais, before you here standing is not just a boy nor a man. It's a mere unreal product of a hustler parent. Last year, in November, I got an opportunity to work abroad in United Kingdom, specifically in England. But the problem is funding. So in our family, we failed to raise the funding. As the heads were burning, our minds ready to explode to think about the funds. Mr. President, Mr. President, the difficult time that I got to know about the fund is the same difficult moment our youths are going through. The youth funding, my fellow youths, it's working. The youth fund that you always hear about, wakisema wanapea watu, it's true, watu wanapewa. By God's grace and good planning that I had, I managed to get 185 Kenyan shillings from the youth fund to facilitate my travel. And that's a plus on my side. In United Kingdom, I was employed in a farm that was producing strawberries. Nataka kuhimiza wanarika, mtu asikudanganye ya kwamba ukienda ng'ambo unaenda kuhangaika, unaenda kufanyishwa kazi ngumu, kazi ya sulubu. Hapana. It's that job just to pack the fruits and everything is all. When you hear the application, please, wacha tuende hizo applications tufanye, tuhakikishe ya kwamba tumeapply so that tusije tukasema chance ilikuja, naibu rais hajatusaidia ama rais hatujasaidia, uongozi hatujasaidia. Hapana. When the chance comes, let's grab it and use it as youths. Thank you so much. Mbarikiwe. Naibu Rais, ninaposhuka kwenye hii podium, samahani, kwenye nikikuwa gate nilikuwa nasema, naona wanasema content creators ingieni tafadhali, content creators nisamee, msiniundie content. I'm not ready to trend like our president. Then lastly, Mr. President, as a Kenyan citizen, nakuomba kwa yale ambayo yanaendelea katika masuala ya soka, as you see the youth, continue appreciating those guys. Kama wa Kenya, tunataka kujiona World Cup, twende tujishuhudie. So motivate them, we are proud and happy of them. Thank you so much. May God bless you, give you wisdom to hold the pressure that you have. I know it's difficult, but one day, one time, I'll be the president like you. Thank you.
Kidogo ende. Your Excellency, Your Excellency, sasa hizo ndo kidogo ndugu yangu Obadia. Obadia. Your Excellency, unajua vijana ni watu wa kuchallenge status quo. Sasa status quo inasema nywele ikimea baada ya muda unainyoa. Sasa huyu amechallenge status quo kabisa, anasema mimi niko sawa sawa namna ile. Inaitwa Afro. Your Excellency, ni maneno yetu ya vijana, Your Excellency. Asante sana Obadia for that kind of testimony ya kazi majuu. Lakini ile kitu umesahau kutuambia ni kwamba kule huko unalipwa na shilingi ya Kenya, ulikuwa unalipwa na euro. Tosha tosha. Asante sana. Kama hujamaliza baadaye utatupanga na chai kidogo. Asante sana. Your Excellency, pia nilete Beneficiary wetu mmoja wa Youth Enterprise Development Fund anaitwa Masi Nanzala, ambaye atatupa testimony ya hawa ni baadhi ya wale wamesaidiwa na state agencies kwa baraka zako, Your Excellency, kwenda katika labor mobility. Asante sana, karibu.
Your Excellency, all protocols observed. Good morning. Mimi kwa majina naitwa Nanzala Masi. Natoka sehemu hii ya Kakamega County, maeneo ya Malava. Mimi ni mfanyibiashara. Mimi venye niko hivi saizi, I'm a product of youth empowerment. Kwanza kabisa nianze nyuma kidogo, mtanipea muda kidogo. Mimi nilikuwa msee wa nduthi. Umeelewa? Ama niseme mama wa nduthi. Your Excellency, because of the youth fund and the whole facility is the reason why I'm here today. Kwanza kabisa mimi nilikuwa nauza na hawk credit cards, nilikuwa naendesha pikipiki nikihawk credit cards, but kwa saa hizi niko na biashara kadhaa wa kadhaa, nimeajiri youth kama 70. Your Excellency, saizi I can say I have several businesses running in the county and the country. I have employed close to 70 youth, and I'm looking forward to getting even to 100 or even 500. Huh? So mimi kabisa tu kabisa naweza insist, huh? All the youth who are here, kindly, I'm telling you there is a lot of money in the facility, that is the youth fund. Make sure you approach at least your sub-county or county offices, mpate hizi pesa, mjaribu kujiendeleza kimaisha, sivyo? Nikifunga kabisa mimi naweza sema nashukuru sana Your Excellency for the opportunity mmetupatia, the initiatives zote za youth. Tunaweza saizi mimi nikisema niko na biashara, si mnajua obvious lazima niko na mahali kaploti, si ndio? Huwezi fanya biashara kwa huo muda wote na ubaki bure. Otherwise, lastly naweza sema nashukuru sana for the opportunity today, Your Excellency, for coming. And Kakamega youth, please tujaribu tuingie kwa ofisi ya Youth Fund. Mnajua penye iko? Ama niwapatie direction? Sawa sawa. Otherwise, thank you so much, Your Excellency, for the opportunity. Asante.
Asante. Asante Masi. Hata ukimwona Masi kabisa unajua sasa hapa nikienda kwake nitakunywa chai tena baada ya masaa 2 naweza nikauma kaugali nikaenda nyumbani, si ndio?